Wozoloo, wozoloo. So finally nikaja mle. Hii ndio ilikuwa imenileta ndani ya Paris, manake wanasemaga ukienda Mombasa bila kufika Pembe za Ndovu, bila kufika Mama Ngina, bila kufika Fort Jesus, bila kufika Pirates, wewe kabisa haukuwa Mombasa. Sasa wewe ukija Paris ndani ya Ufaransa bila kufika Eiffel Tower, hakuna mwenye utakuja kushawishi kwamba ulikuwa ndani ya Paris. Itakuwa wewe ni stori za jaba, kuwadanganya watu ama kuwa na habari ambazo si za uhakika. So kwa sababu hiyo, ngoja, kwa maana jinsi hii, jinsi gani? Kwa maana jinsi hii, jinsi gani ustadhi? Kwa maana jinsi hii niliyojitoa mle Bologonye ama Bolonye Ufaransa, nikajileta guu mosi guu pili hadi nikafika humu ndani ya Paris, capital city ya Ufaransa, ukipenda Paris City, kujileta ili kuangalia Eiffel Tower. So one thing you get to know about hii Ufaransa, haki ya Mungu haina tofauti na mtu mwenye ako Senegal ama mtu mwenye ako Cameroon. Todo hariri. Hawa mandugu zangu walio na ngozi kama yangu ni wengi kuliko walio na ngozi kama ya wale wengine. Yaani kwa kifupi mimi ni kama niko Senegal. So hata sasa nikasema niko ndani ya Senegal, hakuna mwenye anakataa. Utakataa aje wakati unaona mimi humu nilimo ni Senegal? Ngoja moja nichukue selfie ya Meta Glass, Ray-Ban Smart and Consequences. Unaona? Yeah. Tuko nyuma ya Eiffel Tower. Sijui kama inachukua venye inafaa, sijui kama ina capture, manake hii kama simu utaweza kuiweka position, but the best thing is tumefika Paris kuwakilisha, kuwaletea mahoja humu na mle. By then nimetravel 220 kilometers kuja mpaka Eiffel Tower. Haijakuwa rahisi. So mimi mkiniita mtu wa Maadventure nafurahingi mno, manake imenigharimu a lot of time. Una imagine 220 kilometers, 2 hours 26 minutes train ride kutoka Boulogne mle border ya UK all the way mpaka humu nilimokuja ndani ya Paris. Sio rahisi. But anyway, tukiuge atia ni furaha kubwa mno, ni kede kede na ajabu ajabu. Watu wanashangaa kwani Mrasha ametoka wapi? Huyu jamaa mwenye anachukua video na miwani ni jamaa gani? Unajua kuna kuwa na wazungu wenye ni washamba kuliko washamba wenyewe. Yaani mzungu ni mshamba kuliko. Nikitaja kabila za watu mnaanza kusema oh, ustadhi imeanza kuingilia jamii, content yako ilikuwa ni nzuri lakini sasa imeanza kuharibu. Oh, sijui anga withdraw that statement, anga adoi, anga adoi. But ukweli ni kwamba haijakuaga rahisi. Tumetoka mbali mno kuja kuwaletea content hii ya Eiffel Tower iliyomo nyuma yangu mle, moja kwa moja courtesy of Ustadh Maithe Trucking Adventures ndani ya huku kwetu Europe. Sambladia.